Zamani walipokuwa wanasema kuna vitu vya ajabu vilivyowahi kutokea duniani, unaweza ukaona kama ni kauli ambazo watu wanazivumisha tu ama wanazizungumza tu pasipokuwa na uhalisia wa matukio yanayokuwa yanatokea. Lakini unapozidi kukua na unapozidi kuongeza umri, hasa kwa sisi ambao tupo mijini, lakini pia tupo karibu na baadhi ya watu ambao ni maarufu, ndipo unapokuja kugundua kwamba kweli duniani kuna vitu vya ajabu vingi sana. Ni wazi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wengi tunahisi ni vya ajabu ni pale tu ambapo mtu anaenda kinyume na taratibu za jamii nyingi zinazofahamika, lakini pia yawezekana ikawa hata kama si taratibu tu za jamii inayojulikana, lakini ikawa ni tofauti na maagizo na maadili ya jamii husika. Miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wamekuwa wakizungumziwa sana, nadhani huenda wanafurahia pindi tunapokuwa tunawazungumzia mara kwa mara, hatuwezi jua, lakini sina hakika sana kama kuzungumziwa kunamfanya mtu awe popular, lakini pia awe ni moja kati ya watu wenye mafanikio makubwa, hasa anapozungumziwa vibaya, anapozungumziwa into negative way. Sina hakika sana kama mtu huyo anakuwa katika mafanikio makubwa. Japokuwa vipaumbele tunatofautiana, kila mtu anaweza kawa na kipaumbele cha kwake kwa namna yake na asiweze kumsumbua ama kumbugudhi mtu yoyote yule, lakini pia mwingine kipaumbele chako wewe yawezekana si kipaumbele chake, na yawezekana huenda kikawa na utofauti mkubwa sana. Katika utofauti wa namna tunavyoishi, ndiyo maisha yenyewe, kwa sababu hatuwezi kuwa sawa wote na kamwe haiwezi kuja kutokea binadamu wote tukawa sawa. Kila mtu ana nafasi yake, kila mmoja ana wakati wake, kila mtu ana namna ambavyo anaweza akaishi. Lakini hakuna kitu kibaya kama ambavyo binadamu katika hali ya kawaida, watu katika hali ya kawaida, mnaposhindwa kukaa sehemu moja na kumaliza tofauti zenu pale ambapo inasemekana ama inaonekana kuna utofauti. Mwijaku na Harmonize ni watu ambao hawako sawa. Saizi tunaweza tukawa na ujasiri kabisa wa kuzungumza wazi kwamba ni watu ambao hawako sawa kabisa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba hakuna namna ambayo hawa watu they will gain together ama they will get together, wanaweza kawa sambamba tena kwa namna ambavyo mambo yamezidi kuwa makubwa. Kwa bahati mbaya sana, mtu ambaye anaonekana anahangaika sana na kuwa na matatizo mengi ni mmoja tu, ambaye ni upande mmoja wa Mwijaku. Yawezekana yeye ndiye aliyeumizwa zaidi, hatuwezi jua. Yawezekana yeye ndiye aliyefanyiwa vituko zaidi, hatuwezi kufahamu. Lakini kutokana na maneno yake na kila anachokifanya, tunakuja kugundua kwamba yeye ndiye aliyefanya ama ndiye anayefanya vitu vya ajabu zaidi kuliko wengine. Kwa mfano, moja kati ya vitu vilivyoenea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii ni posti yake ambayo inamuonyesha yeye mwenyewe akiwa ustawi wa jamii, eti kwa kumshtaki Harmonize kwa kile anachohisi hakiko sawa, na akisema anatimiza haki yake ya kikatiba. Msikilize Mwijaku hapa, then tutakuja kuzungumza zaidi kile kinachoendelea.
Mimi naitwa Mwijaku, natekeleza haki yangu ya katiba kama Mtanzania, ambapo ninapoona ishara ya jambo lolote baya nimekuja kumshtaki kutoa taarifa ya Harmonize Kajala na mtoto wake. Kuna mambo yanaendelea kifamilia sio mazuri pale juu ya mtoto ambao ni Paula kufanya ndani ya nyumba pale. Kwa hiyo nimeomba hapa aje afuatiliwe kwa sababu anapitia unyanyasaji. Kama utakuwa unafuatilia nyuma, mwanzo alikuwa amemtumia mtoto picha zake za utupu, kama utakuwa na kumbukumbu hizo. Baada ya utupu na swala kuisha, lakini sasa hivi kitu kinachoendelea tena nafikiri si kibaya, kinaibua kitu kibaya zaidi.
Moja. Anataka rekodi.
Bwana, acha niendelee mimi.
Yes, na bahati mbaya zaidi yupo katika ofisi za watu, lakini pia amezidi kuhamasisha ama amezidi kutawala ofisi za watu vile anavyotaka yeye. Kama ulivyomsikia hapo, sitopenda kurudia sana aliyozungumza, labda tunaweza kukufafanulia. Hilo ni dawati la ustawi wa jamii ambako wanasimamia ukatili wa kijinsia watoto na baadhi ya watu wanaoishi katika mazingira magumu. Sasa alichokipeleka yeye ni kulalamika kwamba kama mwanadamu, kama Mtanzania, ana haki ya kisheria, ana haki ya kikatiba kutoa taarifa ya tukio lolote lile ambalo anahisi haliko sawa, jambo lolote ambalo linaenda kinyume na taratibu za nchi, ikiwemo kuweka rehani ama kuwawekea vipingamizi watu ambao wanafanya vitendo visivyokuwa vya kibinadamu, vya kiungwana kwa watoto. Kama ulivyomsikiliza, anasema amekuja kutoa ripoti ya kumshtakia Harmonize ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuja kutumia namna mbaya zaidi ya kumnyanyasa mama na mtoto kisa umaskini wao. Na kibaya zaidi alichokizungumza ni kwamba anahisi kuna namna ambayo haiko sawa katika malezi ya Paula. Hivyo yeye ameenda kuripoti kutokana na ukweli kwamba kwa kupitia yeye yawezekana akamnusuru Paula, kupitia yeye inawezekana akawa ni chanzo ama akawa ni chachu ya kuokoa maisha ya Paula, kitu ambacho sina hakika sana kama wao wenyewe wanakifurahia. Kikubwa ambacho amekizungumza pale ni amezidi kukumbushia baadhi ya matukio yaliyowahi kutokea nyuma, huku akisema tukio mojawapo lililojitokeza ni juu ya picha za utupu ambazo aliwahi kuzituma Harmonize kwenda kwa mtoto huyo, na saizi linaloendelea anasema inasemekana kwamba linawezekana likawa kubwa zaidi kutokana na ukweli kwamba mtoto anapitia changamoto kubwa, kwa sababu imefikia hatua yeye anahisi kwamba mtoto na mama wanachangia kitanda kimoja kwa mwanaume mmoja ambaye ni Harmonize, jambo ambalo halina uthibitisho, jambo ambalo halina uhalisia, jambo ambalo hakuna mtu yoyote amewahi kulishuhudia katika hali ya kawaida. Ni kweli kila mtu anaweza kuwa na changamoto zake, kila mmoja anaweza kuwa na matatizo mengi anayopitia. Hivi kweli Kajala angezidi kunyamaza kuona mtoto wake mwenyewe wa kumzaa akiwa na Harmonize katika kitanda chake kile kile ambacho yeye amekuwa akikitumia, na ameshindilia ama amezidi kushikilia zaidi kwa kipindi hiki ambacho Harmonize alionekana akiwa Afrika ya Kusini pamoja na familia yake, yani Paula na Kajala, katika shopping ya Paula ambaye alienda kwa ajili ya ununuzi wa nguo kwa ajili ya duka lake. Tunafahamu kwamba ana duka ambalo amelifungua jijini Dar es Salaam na anauza bidhaa tofauti tofauti, nguo, viatu na mambo kadha wa kadha. Ni ujumla ni duka la fashion. Kama unavyojua madada mjini kupendeza na kujichanganya kidogo. Sasa ile posti ambayo imeonekana mwanzoni walikuwa wanasema yes, Paula ameenda kudanga, sijui mama mtu ameenda kufanya ujinga na mambo kadha wa kadha, lakini baadaye wakaonekana wako pamoja wakiwa wanafurahi mtu tatu, Harmonize, Kajala na Paula, kitu ambacho Harmonize alikuja kuthibitisha kwamba siku zote alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba ifikie mahala ama itokee wakati ambao yeye pamoja na familia yake, yani mama, mtoto na yeye mwenyewe wakiwa pamoja katika hali ya furaha, na yeye ajivunie kuwa baba bora, na yeye ajivunie kutekeleza majukumu yake kama baba kwa familia yake. Jambo hilo likaja kutujulisha kwamba yes, kumbe hawa watu walikuwa wote bwana, tofauti na maneno ambayo yaliendea huko mtandaoni. Lakini baada ya hilo ndipo akaja kuibua zaidi mazito bwana Mwijaku kwamba hawa watu wanatumia kitanda kimoja na ndio maana nawaona kila sehemu wako pamoja na mambo kadha wa kadha. Sasa dawati la ustawi wa jamii limetakwa ama limeombwa kumfuatilia Paula ili kumuokoa na janga hili. Tunasubiri watakuja na majibu gani, nini watazungumza, lakini Mwijaku yeye ameshafikisha kwake, ambayo hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji naamini unaweza kuwa na maoni juu yake. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia, kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ciao.